Ukipoteza muda umepoteza pesa. Watu maskini na tajiri wote wana masaa 24, lakini utaona kwamba matokeo ni tofauti. Ulijua kwamba takwimu zinasema mtu anashika simu mara 300 kwenye siku? Unaweza kuwaza mtu anavyopoteza muda humo. Ni mfano mmoja tu. Leo nataka niongee kuhusu mbinu 6 ambazo zinaweza kukusaidia wewe kutunza muda. Moja, kujitambua. Uwe na focus yako ya kufanya aidha kwenye biashara au kazi. Usiwe mtu wa kubadilika badilika, ili inakuongezea ufanisi na ujuzi kwa miaka na miaka. Ya pili, uwe na deadline. Ukipanga kwamba unataka kukamilisha vitu kwa muda, hakikisha umekamilisha kwa muda ule. Namba 3, uwe unafanya vitu kwa time na ufanye moja hadi nyingine. Usifanye kila kitu kwa pamoja. Ublock kitu cha kwanza, umefanya ufanye nyingine baada ya uliofanya ya kwanza. Ya nne ni kuprioritize. Ujue nini muhimu, nini sio muhimu. Muhimu sana hiyo. Ya tano, kuwa na kuelewa kiini ya mtu kwa nini anachelewa. Ana matatizo ya kifamilia, ana matatizo ya kikazi, ana matatizo binafsi, ni kutathmini vitu kama hiyo. Na mwisho ni uwajibikaji. Ukiwajibika mwenyewe utafanikiwa. Kwa hiyo karibu Radiant Africa na Compass Knowledge Center. Tuna mifumo mbalimbali ya kufanya group sessions, kuweza kuelewa kutatua changamoto hizo kwa kwenye company, kwenye kazi, na tunaweza kufanya individual coaching pia ya kufanya one to one ili tuweze kutatua hizo matatizo pamoja. Karibuni sana.